Wengine wanatumika ili wawe maarufu, ili wasifiwe na watu, na wengine wanaona ni fursa ya kupata fedha, wengine wanaona ni fursa hata ya kutembea tembea. Unajua tumepewa kuhubiri ulimwenguni kote. Biblia inasema kwamba nendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo kanisa ni taasisi ambayo iko duniani kote. Ukitumika ndani ya kanisa unaweza ukasafiri kwenda popote. Kwa hiyo kuna watu wako kanisani, wao wanachowinda ni safari. Imetuletea shida sana kwenye partnership kwenye baadhi ya sharika. Kabisa. Yaani watu hawampendi Yesu, hawajali chochote, wao wanachotaka ni safari. Sasa utaiona kwenye ugomvi, nani aende, mtoto wa nani aende, wa nani asi. Kwa hiyo kina Dema wako kimaslahi, wakiona maslahi hayapo wanaondoka. Lakini pia kina Dema ni watu wasio na imani, maana imani, Biblia inasema Waebrania 11:1, basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Dema yamkini aliona kwamba Paulo amefungwa, ana future, kwa hiyo bora aondoke, kwa sababu hajui vifungo vitaisha lini. Kwa hiyo hana imani kwamba mambo yanaweza yakabadilika, anaamua kuondoka. Asiwepo Dema katikati yetu kwa jina la Yesu, ambaye atapenda kutuacha wakati tunamhitaji sana. Ikiwa kwenye mawimbi tutapita wote, ikiwa kwenye furaha tutapita wote. Wakati Yesu anatukuzwa tutakuwa pamoja, akidharauliwa pia tutakuwa pamoja. Haleluya, watu wa Mungu.